Bwana semaji, mambo vipi?
Bana, safi kabisa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Safari ya Vancouver lini ndugu yangu, au hauna hela safari hii?
Safari hii siendi likizo. Tunabaki kwanza hapa kuweka mipango sawa sawa ya Simba Sports.
Umeishiwa kipato?
Ila nayo kaka.
Hata mahuta nyumbani hujaenda?
Mahuta mara nyingi ni mwezi wa 12.
Mwezi wa 12.
Kunakuwa kuna embe nyingi, korosho zimeshazaa, ndo naenda mwezi wa 12 pale.
Familia.
Huu mwezi wa 6 wa 7 hapa hapa Dar es Salaam tu.
Hivi unakumbuka mara ya mwisho tumezungumza lini mimi na wewe?
Kitambo. Tumepoteana.
Tumepoteana kaka, jumla jumla.
Tumepigwa kama na dhohari fulani hivi.
Dhohari, yeah.
Kila mtu akashika nchi.
So maisha yetu kabisa ujue kaka.
Kufungwa kubaya kaka.
Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumekutana tena.
Tutaamka salama. Tutaamka tena vema.
Vizuri kabisa.
Vizuri na utafurahi.
Sawa, afya yako ndugu yangu, hatujaonana, mengi yametokea katikati hapa.
Mimi niko sawa sawa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri kweli kweli.
Umechukua milioni 800, si milioni 80, sija kuona, umepotea ndugu yangu.
Zawadi ya harusi ile. Natafuna sasa hivi na wife. Kila siku milioni 1.
Kazi unafanya ndugu yangu weze.
Nafanya, niko Simba Sports Day ile bwana.
Sawa, turudi kwenye la msingi sasa. Tangu mara ya mwisho tumezungumza, wana Simba pengine walikuwa wanatamani kukuona kwenye Simba TV, kwenye platform zao, hawajakuona. Kutoka hapo mpaka hivi sasa, maendeleo ya timu, likizo ikoje, wachezaji nini kinaendelea? Tumeona wachezaji ambao tumeshawapa mkono wa kwaheri kwa maana thank you, lakini pia maandalizi ya kupokea mashine mpya tayari, kuna ambazo tayari zimeshaingia na maeneo yote ambayo yanahusiana na hayo mazingira.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kumaliza msimu salama kwa maana ya 24 25, na kila kitu kimekwenda vizuri kwa upande wetu. Hatujafanikiwa kufikia malengo ya mwisho kama timu ya mpira ambayo ni kuchukua ubingwa, lakini tumefanikiwa kwenye maendeleo ya kikosi chetu kwa ujumla kwa maana ya squad development. Hilo eneo tumefanikiwa pakubwa sana. Tumemaliza ligi. Baada ya kumaliza ligi unakaa chini unafanya tathmini umeanguka wapi, na baada hapo unatengeneza mkakati wa kwenda mbele zaidi. Mpira wa miguu hauna vitu vingi. Mpira wa miguu ukifanikiwa kuchukua ubingwa maana yake una timu nzuri. Usipofanikiwa kuchukua ubingwa maana yake haukuwa na timu nzuri. Kwa hiyo hiyo ndio filosofi rahisi mno ya mpira wa miguu. Ukitaka kutafuta vitu vingine utataka kujichanganya tu wewe mwenyewe. Muhimu ni kuangalia timu niliyokuwa nayo inaweza kunisaidia, kama haijakusaidia maana yake unahitaji kufanya maboresho. Kwa baada ya kumaliza msimu bila kuchukua ubingwa, tumekaa chini na tukaangalia kitu gani tufanye. Kikubwa ni kuboresha. Na unaboreshaje? Manake unaondoa wale ambao unaamini kabisa huyu hawezi kunisaidia kutimiza malengo msimu ujao kama ambavyo hajanisaidia kutimiza malengo msimu huu. Kwa hiyo unaondoa wale wote ambao unaamini hawana uwezo tena wa kukusaidia. Tumeshafanya hivyo, wapo wachezaji si chini ya 6-7 tumeshawapa mkono kwa heri, akiwemo Fabrice Luamba Ngoma, Valentin Nouma, Augustine Okejepha, yuko Hussein Kazi, Aishi Salum Manula, yuko vile vile Kelvin Kijiri Kimondo. Wote hawa tumeshawapa mkono kwa heri, wameenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Baada ya wao kuondoka sasa, nini kinafuata? Ni kuleta wachezaji wengine wapya kuja kuziba nafasi zao wenye ubora zaidi, ili twende tukatimize malengo yetu. Kwa mpaka hivi sasa tupo kwenye eneo hilo la kuleta mali nyingine mpya za kuja kutufanyia kazi. Lakini hapa kwenye kuleta mali mpya sasa, mpaka sasa bado hatujatangaza hata mchezaji mmoja. Na hatujatangaza hata mchezaji mmoja kwa sababu vile vile thank you hazijakamilika. Bado kama wachezaji watatu wawili hivi na wenyewe, yes, na wenyewe Tuwape mkono kwa heri, na baada hapo ndo tuingie mazima kwenye kutambulisha wachezaji wapya. Sasa kilichobaki hivi sasa ni kutambulisha wachezaji wapya, sio kusajili. Usajili unaendelea. Kuna wengine wanadhani na wanafikiria kwamba mpaka muda huu Simba hatujasajili hata mchezaji mmoja, kwa sababu tu hatujatangaza hata mchezaji mmoja. Nakutana na mtu mmoja leo ananiambia, yani mpaka matumbo yanatuuma, yani namna ambavyo hatuelewi nini kinaendelea, tunaona kimya tu kuhusiana na swala la usajili. Nikaambia tumbo likiume kwa shida zako nyingine, lakini kwenye usajili kaka, anza kunenepa kuanzia sasa. Timu inaendelea na usajili, tunasubiri muda tuanze kuwatangaza. Hapa ninapozungumza nawe Tobi, viongozi wetu wametapakaa nchi mbalimbali za Kiafrika kwa ajili ya kuangalia, kwa ajili ya kumalizana na wachezaji husika, tuje tuwalete ndani ya klabu yetu. Na niseme kitu kimoja muhimu. Katika miaka mingi ya Simba Sports Club, huu ndio mwaka ambao tunafanya usajili 100% kwa kutumia mapendekezo ya benchi la ufundi. Tunafanya usajili kwa 100% kwa mapendekezo ambayo yametolewa na Mwalimu Fadlu Davids. Baada ya ligi kumalizika, Mwalimu Fadlu aliwasilisha ripoti yake, na ripoti yake inataja mchezaji kwa jina na timu ambalo anapatikana. Yaani ripoti ya Mwalimu Fadlu anasema nataka mumsajili Tobias Sebastian, anacheza Kigurunyembe Boys.
Nyumbani hiyo kabisa kaka.
Sijui umenielewa eh? Namtaka huyo. Anasema tena nataka mumsajili Rabi Hume, anacheza Kibondo Football Club. Sijui umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Hiyo ni ripoti ya Mwalimu Fadlu Davids. Lakini yako maeneo mengine ambayo Mwalimu Fadlu ameainisha usajili kwa eneo na nafasi ya mchezaji. Yaani anasema nataka winga mwenye uwezo 1, 2, 3. Kwa sisi tunaingia sokoni kutafuta mchezaji wa kaliba kwa hiyo kama hiyo. Kwa hiyo ni usajili ambao unakwenda bega kwa bega na mapendekezo ambayo Mwalimu Fadlu ameyatoa. Na kwa nini? Ni kwa sababu Mwalimu Fadlu ameridhishwa na project ya Simba Sports Club na amechagua kuendelea na Simba msimu unaokuja. Anaendelea nayo vipi? Ni kwa kuleta wanajeshi wake ili aende akaifanye kazi yake ipasavyo kwa msimu. Na sisi kusema kweli hatujamdisappoint mwalimu. Maeneo yote ambayo amependekeza, wachezaji wote ambao amewahitaji wote wapo kwenye hatua za mwisho kabisa za kusaini ndani ya Simba. Na sio tu Mwalimu Fadlu amependekeza wachezaji wa nje, amependekeza hadi wachezaji wa hapa ndani.
Hapa Bongo.
Hapa hapa Bongo,
Ndani hapo ofisini Simba au hapa Bongo?
hapa hapa Tanzania hii kwenye ligi. Mwalimu kasema mchezaji fulani yuko timu fulani namtaka Simba Sports. Nao wote hao tunahangaika nao kuja kuwaleta Simba Sports. Kwa hiyo kwenye eneo la usajili safari hii tuko sawa sawa sana, kwa sababu tunafanya usajili wa kitaalamu kwa 100%.
Hapo hapo semaji, kabla ya kuendelea, kiungo bora wa msimu ulimtaja yupo?
Kiungo bora?
Wa msimu ulinitajia wakati tupo Manyara, uwanja wa Fountain Gate, yupo? Kaka nachekesha au nini?
Unachekesha.
Kiungo bora wa msimu uliyemtaja yupo? Usiwe na mashaka kuzungumza. Kiungo bora wa msimu uliyemtaja alifanya interview na chombo kimoja, alithubutu kumsema mchezaji bora na akatoa fakta zake. Jean Charles Ahoua anafaa kuwa mchezaji bora kwa sababu mfungaji bora, akatoa na fakta zake. Na wewe nakuuliza, kiungo bora wa msimu uliyemtaja yupo kwenye orodha hiyo ambayo unaisema?
Kuna maswali mengine magumu sana Tobias Sebastian. Lakini niseme tu hakuna timu yoyote au binadamu yoyote ambaye hataki kufanya kazi na mchezaji wa aina ile. Itoshe tu kusema hivyo.
Leo umekuwa mgumu.
Mtu wa watu yule.
Mtu wa watu, eh? Aya, sawa, turudi hapo hapo. Umetoka kusema kuna orodha na nafahamu mara zote wachezaji wakishasajiliwa Unaambiwa kama yeye mkubwa wa kazi, bwana andaa mipango yako, kuna Ahmed Ally muda wote tunakuletea, kuna Tobias Sebastian muda wote tunakuletea. Vipi hadi sasa hivi? Kuna mashine kadhaa ambazo ushaambiwa kuna mfano anakuja.
Kwanza kitu kimoja Toby, unapaswa kuogopa ukiona mtu anavunja nyumba, unapaswa kuogopa.
Yaani nyumba yake nzuri ya kifahari anaifunga.
Anaivunja, unapaswa kuogopa. Huyo mtu anataka kujenga nyumba ya aina gani?
Nzuri zaidi.
Sijui umenielewa eh? Ehe. Ukiona barabara inachongwa, ilikuwa barabara ya changarawe, ukiona inachongwa, maana yake unajua sasa lami inakuja. Sasa ukiona Simba Sports Club tunathubutu kuachana na mchezaji aina ya Fabrice Luamba Ngoma, ukiona Simba Sports Club tunaachana na aina ya mchezaji ya Valente Nouma mbele kwa mbele, ukiona Simba Sports Club tunaachana na aina ya mchezaji Kelvin Kijiri Kimondo Mwendo, ukiona Simba Sports Club tunaachana na aina ya mchezaji kama na ngoja kuna moja kama Aishi Manula ama Okejepha, maana yake anaokuja ni hatari zaidi. Usajili ambao tunaofanya safari hii ni usajili wa kiwango cha hali ya juu sana. Ni usajili ambao sio tu unachukua mtu bora ambaye ameonekana tu msimu huu, mtu bora ambaye amekuwa na mwendelezo wa matukio bora katika michezo yake. Kwa hiyo usajili wa safari hii, sema safari hii kidogo nitabadilisha style.
Kwa maana
Safari hii sitamwagika sana kwenye usajili.
unaogopa. Unaogopa. Watu hawana uhakika kaka. Kama unaanza kutetea mashaka hivyo asubuhi yote hii.
Si ni kubadilika? Sitomwagika sana kwenye usajili. Nitakuwa nadondosha kidogo kidogo tu mashine zikitua. Nataka nani anaimba nani
Sani gani wewe?
wa Morogoro mwenzio huyu, achana na stamina.
Stamina. Rich Mavoko.
Watoto wa juzi, sisi watu wa zamani, Afande Sele.
Afande Sele.
Anasema acha kupiga mayowe, wacha wayaone mwenyewe.
Wacha waone wenyewe.
Kwa mwaka huu mimi nitaacha watu waone wenyewe aina ya mali ambazo tutazishusha safari. Lakini nikishindwa kukaa nikishindwa kukaa, nikishindwa kunyamaza, nitamwagika.
Huyo ndo wewe sasa.
Mimi kukaa kinyonge, yani nimeshusha mali ya maana kweli kweli, alafu eti nisimwagike, nisisifie, nisizungumzie.
Hiyo mali ya maana inafanana vipi semaji?
Ahmed wa hivi hajazaliwa. Na hii ni Simba Sports Toby.
Ndio.
Hii ni Simba Sports Club, taifa kubwa. Timu ya watu wajanja.
Hivi mali ya maana inafananaje? Yaani inakuwa na sifa zipi? Labda likitua au inafananaje yani hiyo mali ya maana?
Kaka, kuna vitu vya hatari sana kaka.
Umeanza. Mara unasema hutaki kutangaza, mara kuna vitu. Mimi nitaacha bwana hapa.
Kuna vitu vya hatari sana kaka.
Vitu vya hatari nini? Nuclear au nini? Mbona umalizi?
Nyuklia ndogo nakwambia.
Nuclear ndogo, magma.
Tuna wachezaji Toby. Nafsi inataka kufunguka.
Usifike mbali hapo. Yaani uhatari unafanana na nini?
Cha kufanya nacho kwenye hii dunia ni ngumu sana. Ila juzi nimeiangalia fainali ya Club World Cup, nikamwona mtu mmoja mweusi anaitwa Caicedo.
Caicedo. Bwana mimi naacha, bwana mimi sitaki. Kwa masina kama Caicedo.
Nikasema huyu mbona anafanana na kiungo wetu mpya, anapofika, anapokata, bani. Alafu anachukua mali chini, anakuja anamwachia Pama huku juu.
Umeanza.
Nikasema huyu mbona kama wetu huyu,
Na sisi tuna kiungo kama Caicedo.
kiungo kama Caicedo.
Yule Caicedo wa Chelsea yule.
Yule yule kaka.
Bwana mimi naacha bwana kaka. Wewe Caicedo ulimuona?
Yaani
Kuna Vitinha, hakuna nani, hakuna nani tukafunika.
kaka aliwakata. Kuna neno mwenda linakuja hapa. Aliwakata maini vibaya mno kaka. Yule ni hatari, counter zote zinaanzia kwake. Alafu na ule Pama tunaye kama yule.
Bwana mimi sitaki bwana, mimi naacha bwana. Kama yule. Yaani maana huko Caicedo anakaba.
Tuna Mchezaji kama yule Palmer wa Chelsea, yani kwenye goli anatulia kama anacheza karata, hana papara. Tunaye anakuja huyo Tobi, tusongee sana.
Kaka, unajua kaka, basi ngoja mnongoneze basi kidogo.
Wewe siri huna,
Kaka, mimi nitavumilia kaka.
utafungisha kaka, utafungisha.
Nitafungisha. Sawa. Kiujumla maandalizi kwenye hilo eneo la usajili hadi sasa yakoje na status yake ikoje? Umeshotoka kusema thank you hazijamalizika, pengine mbili kama si tatu kama sijakunukuu vibaya, na kwenye eneo hilo la kumalizia hapo usajili pengine tutegemee ndani mpaka muda fulani muda fulani mambo yatakuwa mazuri, tushakamilisha kila kitu.
Kikosi kinataraji kurejea mwishoni mwa mwezi huu wa 7 kwa ajili ya kujikusanya kuelekea kwenye pre-season. Na pre-season tutakuja kueleza wiki inayofuata, lakini tunategemea kuweka kambi nje ya nchi. Kwa mantiki hiyo basi, wachezaji wote wapya na wale wanaoendelea kuitumikia Simba hadi kufika mwisho wa mwezi wa 7 watakuwa wamesha kuja Dar es Salaam Tanzania kwa ajili ya kutengeneza kambi ndogo na baada hapo kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kuanza pre-season. Hivyo maana yake ni kwamba tunategemea hadi kufika mwishoni wa mwezi wa 7 na mwanzoni mwa mwezi Januari wa mwezi Agosti tuwe tumeshamaliza mipango yote ya usajili ndani ya timu yetu.
Sawa, semaji, lakini kuna mambo mengine mawili yamekuja kwa nguvu sana siku mbili hizi. Jambo la kwanza ni la mchezaji wetu nahodha Mohamed Hussein Shabalala. Kuna stori nyingi hapo, mara kaenda huku, mara karudi huku, mara hivi, mara vile, mara hivi, mara si kafuta, si kwenye Insta hichi, taarifa nyingi sana ambazo zinamuhusu Mohamed Hussein. Hilo la kwanza. Tuambie status yake ni ipi, mkataba wake ukoje, kama kuna swala la mazungumzo, chochote ambacho kinahusiana na Shabalala ambacho natamani wana Simba wakifahamu. Hilo moja. La pili, kuna taarifa pia ambayo inamhusu Kibu Dennis Prosper. Nadhani umepata nafasi ya kuiona kutoka kwenye chanzo rasmi kabisa. Utuambie nayo taarifa yake au yote ambayo unatamani wana Simba wayafahamu kumuhusu Kibu Dennis.
Ya, tukianza na la Mohamed Hussein, Captain Shabalala Zimbwe Junior, ni kweli amemaliza mkataba wake ndani ya Simba Sports, amemaliza mwishoni mwa msimu huu na kusema ya kwamba ni mchezaji huru hivi sasa. Kabla ya mkataba wake kumalizika au mkataba wake wakati tunaelekea ukingoni, viongozi wetu walifanya juhudi na jitihada za kutaka kuzungumza naye na kumuongezea mkataba mpya, na juhudi hizo zilishafanyika, lakini hazikufikia mwisho kwa maana hayakufikiwa makubaliano ya pande zote mbili. Hii ni kusema ya kwamba mpaka muda huu Shabalala ni mchezaji huru, kwa hiyo anaweza akaamua chochote kwa maslahi yake, kufuta ama kubadilisha utambulisho wake kwenye mitandao ya kijamii, chochote anachoweza kufanya ana haki ya kufanya hivyo. Lakini ni mchezaji ambaye unatamani kuendelea kuwa naye kwa sababu ya ukubwa wake ndani ya Simba Sports. Miaka 11 ndani ya Simba sio jambo jepesi hata kidogo. Ameitumikia Simba kwa moyo na kwa mapenzi ya hali ya juu, na amepambana kuhakikisha kwamba Simba Sports inafika hapa. Mafanikio yote tunaojivunia Simba hadi kufika hivi sasa, yote yana mchango wa moja kwa moja na Mohamed Hussein Shabalala. Tungependa kubaki naye kwa sababu hata mwalimu alipendekeza ya kwamba naweza nikaendelea kuwa na Shabalala kwa mchango wake huo huo aliokuwa naye kwa ajili ya Simba Sports Club. Na ndio maana viongozi walianza mazungumzo naye mwanzoni kabla ya mkataba wake kumalizika, lakini mazungumzo hayajafika mwisho. Kwa sasa tulikofikia, maamuzi yote ambayo yataamriwa yatakuwa ni kwa maslahi ya pande zote mbili. Tukiamua ama tukikubaliana ya kwamba tunakwenda na Shabalala, maana yake ni kwamba ni kwa maslahi ya Shabalala na kwa maslahi ya Simba Sports Club. Tukisema tunaachana na Shabalala, ni kwa maslahi ya Simba Sports na kwa maslahi ya Shabalala. Na lazima wana Simba tukubali hilo kwamba kwenye maisha unakuja unaondoka. Hakuna mtu ambaye angetamani kumuona captain wa timu anaondoka, lakini muda ukishaamua umeamua. Hakuna mtu angetamani kuona mchezaji mwenye nembo ama nembo ya Simba inaondoka ndani ya Simba, lakini muda ukishaamua umeamua. Na kitu muhimu kinachoangalia kwenye kufanya maamuzi yoyote ni ubora wa mchezaji husika. Kwa hiyo kama itakuwa ni ngumu kiasi gani, basi eneo la ubora ndilo ambalo litakwenda kuamua. Kwa hiyo tukisema tunakwenda na Shabalala, basi ubora wake unambeba, na hakuna shaka Shabalala amemaliza msimu vizuri kweli kweli msimu huu. Maana yake ni kwamba ubora wake ni wa hali ya juu kweli kweli. Kwa hiyo wanasimba watulie, maamuzi yatakayofanyika ni kwa maslahi ya kila mtu. Atakapoachwa Shabalala, maana yake sehemu atakayokwenda itakuwa ni kwa maslahi yake yeye. Na sisi kama Simba Sports Club tunapokuwa na mchezaji kwa muda mrefu, huwa tunataka kuona huyo mtu anaendelea kupata maslahi zaidi. Na kama tunasema huyu mchezaji anaondoka, basi maana yake Simba inajitengeneza upya iende ikapate mafanikio zaidi. Kwa hiyo wana Simba tuwe tayari kwa lolote kwenye hilo. Kuhusiana na Kibu Dennis Prosper, Kibu bado ana mkataba nasi kwa mwaka mmoja. Kibu alisaini mikataba ya miaka miwili, ameshautumikia mwaka wa kwanza, amebakisha mwaka mmoja. Baada ya ligi kumalizika, kama ambavyo wachezaji wengine wote walitawanyika, kila mtu akaenda kwao, Kibu naye akaenda nyumbani kwake Marekani.
Kwake sio da.
Kibu akai Tabata maji chumvi kama wewe.
Kaka kweli? Akai hata Mbezi Beach, sio Masaki Masaki, Oysterbay.
Kibu anakaa Marekani.
Ndio nyumbani kwake.
Sina hakika ni Los Angeles, Florida, California, New York, Manhattan. I'm not sure. Lakini anakaa Marekani. Kwa hiyo akaenda zake likizo Marekani, na alipokuwa anaondoka alisema kwamba nitafanya majaribio kwa baadhi ya timu, nikifuzu nitaielekeza timu husika ije ikae chini na Simba muweze kuzungumza biashara. Tukamwambia hakuna shida, nenda katafute maisha. Sasa kuna jambo la yeye kutojiunga kwenye timu ya taifa ya Tanzania ambayo iko Misri hivi sasa ikijiandaa na CHAN. Sisi kama klabu wito ulikuja kutoka TFF, tukamjulisha mchezaji. Kwa hiyo palikobaki ilikuwa ni mchezaji mwenyewe kwenda kuitumikia taifa lake. Amekwenda, hajakwenda, inabaki kuwa ni mamlaka za mpira wa nchi kuzungumza na kwa sababu kwa sasa kwa kipindi hiki ni mahali ya TFF, kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu. Kwa hiyo nadhani ama naamini wao watakuwa na majibu mazuri zaidi pengine walivyozungumza naye personally, iko namna ambayo amewajibu ya kumfanya yeye kushindwa kuhudhuria timu ya taifa Tanzania.
Wasemaji, tumalizie. Kuna taarifa nyingi kutoka katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii huko, makelele yamekuwa mengi. Nadhani hata wewe umepata nafasi ya kuziona. Huyu mara si wanachama, huyu mashabiki, huyu kasema hiki, huyu kasema hiki, kila mtu anazungumza cha kwake. Wewe ndio sauti rasmi ya Simba Sports Club. Tueleze na tuambie msimamo wa taasisi na kipi ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa.
Maoni yamekuwa mengi kwa wanasimba tangu tumemaliza ligi kumekuwa na maoni mfululizo. Maoni vile vile yamekuwa mengi kwa waandishi wa habari, wachambuzi na watu mbalimbali wakizungumzia Simba Sports Club. Kila mtu amekuwa na maoni yake. Wapo wanao address tatizo husika la sisi kushindwa kuchukua ubingwa, na wapo ambao wana address matatizo kwa ujumla. Yote hayo yamekuwa ni maoni. Lakini rais wa klabu ya Simba na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji ametoa mwongozo wa kitu gani tunapaswa kufanya. Na sisi tukiwa taasisi ambayo inafuata misingi ya kiutawala sawa sawa, tunasema sauti ya rais wa klabu ndio sauti ya mwisho ambayo tunapaswa kuifuata. Maoni yamekuwa mengi, vurugu zimekuwa nyingi. Kwenye vurugu na maoni haya mengi, yako maoni ambayo yametawaliwa na chuki, yapo maoni ambayo ndani yake watu tu wamekariri, Yapo maoni ambayo ndani yake watu tu wanafata mkumbo na mihemko. Hayo hatuwezi kuyajibia. Lakini ndani yake kuna maoni ya uchungu, kuna maoni ya hasira, kuna maoni ya unyonge ya kwamba inakuwaje chama langu Simba Sports mwaka wa 4 hatuchukui ubingwa, nini shida? Sijui umeelewa. Tunafungwa na mpinzani mmoja mara 5, changamoto ni nini watu wangu? Watu wanatoa maoni yao. Kwa kila mtu amekuwa na maoni ya namna hiyo. Lakini ligi imeshamalizika, hakuna kinachoweza kubadilika tena. Kila siku na mfano wangu huwa anasema, ukishamaliza kuzika haukai juu ya kaburi kuendelea kulia, unarudi nyumbani kuja kuendelea na maisha. Simba Sports Club tumeshamaliza msimu, hakuna kinachoweza kubadilika. Baada ya kumaliza msimu, wapo watu wakaibuka sasa wenye ajenda zao kwa ajili ya kuzipenyeza humo, kwa sababu wanajua kuna watu wana hasira, kuna watu wana majonzi. Kwa hiyo ndio muda wa kwenda kuwatia kiberiti kwa kutumia ajenda zao. Sasa mimi ni waombe wana Simba kwa unyenyekevu na utulivu wa hali ya juu. Waswahili wanasema miluzi mingi inampoteza mbwa. Kwa sasa tuwaache viongozi wetu wafanye maamuzi yaliyokuwa sahihi kwa klabu yetu. Tukiendelea kuwapigia miluzi mingi ni tunawapoteza kwenye focus. Focus kubwa inayotakiwa hivi sasa ni sisi kuelekea kwenye usajili. Ni viongozi wetu kukaa na kutulia, kuangalia tunarekebisha vipi eneo hilo la usajili. Haya mengine yanaweza yakarekebishika, lakini yanachukua muda. Kinachoweza kurekebishika muda huu ni eneo la usajili. Kwanza kuboresha watu wanaofanya usajili, lakini pili kuboresha wachezaji wanaosajiliwa ndani ya Simba Sports Club. Ukisha kuwa na timu sawa sawa, Tobi, haya mengine yote yanakufa automatic ama yanakwenda automatic. Lakini usipokuwa na timu ya sawa sawa, ndio utaanza kujiuliza vitu vingi, mbona Tobi achani ndevu?
Sai kaka, ndo mfano umekosa mifano yote.
Mfano tu kaka. Lakini ukiwa na timu ya sawa sawa, kila anayekuja unafunga, yani unaelewa ile watu wanakuwa wanasherehekea tu, watu wanakuwa na enjoy tu nchi, watu wanafurahia Simba yao. Kwa hiyo tunafikiaje huko kwenye kufurahia Simba yetu? Ni kuwa na wachezaji wa sawa sawa, ni kufanya usajili mzuri. Na tayari rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ameweka bayana ya kwamba atafanya usajili bora kutengeneza Simba yenye ushindani, na ameweka fungu la kutosha
Msisitiza hapo.
kuhakikisha kwamba Simba inaleta wachezaji waliokuwa bora. Haya maneno mwana Simba, unataka kusikia kitu gani kingine?
Kwanza nasikia raha ukiongea hivyo kaka. Na enjoy.
Huo ndio uhai wa timu. Wachezaji ndio uhai wa timu. Tajiri ameshakwambia iko fungu la kutosha, na Mohamed Dewji akisema iko fungu la kutosha, sio milioni 10 yako Tobi.
Ndo utajiri wangu kaka.
Tajiri akisema fungu la kutosha, anazungumzia mabilioni ya hela. Sasa hizo hela zipo zinasubiri wachezaji waje wazitafune. We shabiki wa Simba unapata wapi wasiwasi? Sasa baada ya tajiri kusema nimeweka fungu la kutosha na tunasajili wachezaji wazuri, mashabiki wa Simba sasa wanachotakiwa kunyanyuka sasa ni kusema okay, umetupa amani na umetupa pumzi. Wachezaji watakaokuja wafanane na hela ulizoweka.
Ndio. Mzigo wa kutosha ufanane.
Sijui umeelewa? Watakaosajiliwa wafanane na thamani ya Simba. Yaani tuelekeze maoni yetu kwenye eneo hilo. Hata wale ambao wanasajili, kama wamefikiria kwenda kumsajili Chiko, waseme yule hafai. Kwa maoni haya ya watu, huyu atatutukanisha, huyu tuachane naye, tuangalie mali nyingine. Kwa hiyo haya mengine yote, mashabiki wa Simba, ni miluzi mingi, tutampoteza mbwa. Muhimu ni kwamba sisi tu focus na jambo la msingi. Tukisha kuwa na timu nzuri, kila kitu kitakwenda sawa sawa. Na tayari Rais Mohamed Dewji ameshasema kwamba huu sio wakati wa kunyoshiana vidole kwamba wewe umekosea hapa, wewe umetuponza, wewe umesababisha hili, wewe umefelisha hili. Hapana. Sasa hivi tushikamane wana Simba, tusimame imara wana Simba, tusonge mbele kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu bora msimu ujao. Hakuna tunachokitaka msimu ujao zaidi ya makombe.